Haleluya watumishi wa Mungu, haleluya wanafamilia, wana jukwaa la Injili. Leo natamani tujifunze vitu viwili ambavyo vitakusaidia kwenye maisha yako. Vitu hivi ni muhimu sana uvijue na uvitambue kwenye maisha yako. Haleluya. Kwenye maisha ya mtu, mtu anaweza tembea na vitu viwili tu kwenye maisha yake. Kitu cha kwanza mtu ambacho anaweza kutembea nacho ni baraka, lakini kitu cha pili mtu anaweza kutembea nacho ni laana. Na hivi vitu huwa haviambatani vyote viwili kumfuata mtu mmoja. Hapana. Mtu mmoja hufuatwa na kitu kimoja miongoni mwa vitu hivi viwili. Mtu ambaye hufuatwa na laana, baraka haiwezi kumfuata. Mtu ambaye hufuatwa na baraka, laana haiwezi mfuata. Yaani hivi vitu havichangamani pamoja. Yaani kama mtu amezungukwa na baraka, laana haiwezi mfuata. Kama mtu amezungukwa na laana, baraka haiwezi mfuata. Kwa hiyo kwenye maisha yako kuna vitu viwili, wewe ndo utachagua utembee na baraka, utembee na laana. Tuanze na baraka. Baraka ni nini? Baraka ni uwezesho wa mtu kufanikiwa. Yaani baraka humuwezesha mtu kufanikiwa, humtengenezea mtu wepesi wa kufanikiwa. Hiyo ni baraka. Lakini laana humtengenezea mtu ugumu wa kufanikiwa. Kazi ya laana kwa mtu ni kumtengenezea ugumu. Biblia inasema, Adamu, kwa sababu umemsikiliza mkeo, umekataa kuyasikiliza maelekezo niliyokupa mimi, basi utakula kwa jasho. Yaani hii ilikuwa ni moja ya laana ambayo ilikuwa inaenda kwa Adamu. Adamu alikuwa anakula bila jasho, alikuwa anakula bila kutoa jasho, bila kutumia nguvu. Lakini Biblia inaposema kwa jasho utakula, maana yake sasa kwa nguvu utakula, kwa kujitaabisha utakula, kwa kujitesa utakula. Kwa laana ikikaa kwa mtu, huyu mtu anajikuta kila kitu anachokifanya anakifanya kwa hali ngumu, kwa ugumu, kwa jasho, kwa mateso, kwa shuruba. Ndiyo kuna neno lile mtu anaitwa mlalahoi. Maana ya mlalahoi ni mtu anayelala amechoka mara baada ya kufanya kazi ngumu za kujitaabisha na kujitesa. Haleluya, watu wa Mungu. Mtu yeyote anayetembea na laana, yani kila kitu anachokifanya anakifanya kwa ugumu. Hata kazi, ili apewe kazi, ili apate kazi, kwanza kupata kazi kwa ugumu. Na ndio maana utakuta mtu amesoma vizuri, ana vyeti, ana sifa kuajiriwa kwenye ofisi, lakini bosi anasema ili ni kuajiri lazima ulale na mimi. Yaani mpaka mafanikio yako yenyewe, we ni shahidi, unayapata kwa kumwaga damu, unayapata kwa kumwaga jasho, unayapata kwa kujivunjia heshima. Ukiona kwenye maisha yako ili ule lazima ujivunjie heshima, unatembea na laana. Ukiona kwenye maisha yako ili upate kitu fulani ni lazima uitupe heshima yako chini, unatembea na laana. Ukiona kwenye maisha yako kila unachokifanya unakifanya kwa ugumu na kwa hali ngumu, unatembea na laana. Mpendwa, kama utakubali kutembea na laana kwenye maisha yako, kila kitu utakiona kigumu. Kila mahali utakapokanyaga patakukataa. Kila ardhi utakayoikanyaga itakukataa. Na ndio maana sasa utakuta ardhi ile ile waliolima wengine wakapata mazao, wewe ukilima inakataa, inagoma. Una laana. Kaini anatembea na laana. Mungu anamwambia Kaini, ardhi utailima lakini haitokupa mazao. Hautakuwa na mahali pa kujenga Kaini na ukakaa kwa starehe. Tumeona watu wengi leo wana pesa, kila wanapojenga nyumba zinawakataa. Kila mkoa wanaoenda kuishi unawakataa. Mkoa ule ule uliowafanikisha wengine, ukienda wewe unakukataa. Haijalishi mahali ulipo pana fursa kubwa kiasi gani, lakini kama una laana, hakuna fursa itakayotembea kwenye maisha yako na ukafanikiwa.
Kama unatembea na laana, haijalishi hii biashara inalipa kiasi gani, lakini unapoifanya ile biashara kwa sababu una laana, hauwezi kufanikiwa. Utaingiza mtaji kwenye biashara hii ni kwa sababu wengine umeona wengine wameuza nguo wamefanikiwa. Ni kweli mtu akiuza nguo anafanikiwa, lakini wewe kwa sababu una laana utauza nguo na mtaji utakufa ndani ya mwezi mmoja kwa sababu una laana.